Yes, bwana mtazamaji wa Kasi Media, mambo vipi? Jina langu naitwa V Galaxy 96. Behind the camera yuko mwanangu anafahamika kama CJ Wizi. Of course unaweza kuangalia mazingira kidogo, unajua unajiuliza ni sehemu gani hapa tupo. Tuko maeneo ya Mbagala Mission huku, na kitu ambacho kimetuleta huku kimekuja kupiga story na shabiki mmoja maarufu sana wa msanii Harmonize. Najua majuzi kati hapo ulishuhudia Harmonize jamaa akimkabidhi kitita cha shilingi milioni 2. Unaweza kujiuliza milioni 2 kivipi tu, ilikuwaje? Jamaa alichora tattoo ya Harmonize mgongoni ya tembo, alafu Harmonize aka appreciate kile kitu kwa kumpa shilingi milioni 2. Kuna mastori mengi sana ambayo yalitokea hapa katikati kuhusu yeye na Harmonize. Sasa nataka tumuulize atuambie kuna chochote kile ambacho kipo labda katikati yeye na Harmonize, labda kuna jambo lolote ambalo tulifahamu na vitu vingine kama hivi, ilikuwaje, vipi akakutana na Harmonize, kwa nini amechora tattoo, atatuambia. Wa brother, mambo vipi?
Poa poa.
Fresh mwanangu.
Nipo good.
Tembo.
Yeah, nipo hapa.
Kwani sio jeshi au Simba?
Amna, Zoe, unaona tu mwenyewe body inaruhusu.
Inaruhusu.
Eh.
Nyama nyama nini?
To.
Oh, asante mwanangu. Kwanza tunajiuliza kwanza, kwa nini ulijiita Tembo na sio jina jingine kama Simba au vipi? Kwa nini ikaja Tembo kwanza?
Ni wazi kwamba ninao, na cha pili ni kwa sababu mimi Hamu ni mtu ambaye ninamsupport au ni shabiki yangu ambaye wa kitambo.
Jina lako halisi kabisa, watu ambao wanatamani wa kujua fahamu jina lako ni nani hasa?
Kwa jina halisi naitwa John. John Levocatus Fimbo ya.
Ila jina maarufu Tembo.
Tembo. Yaani ukisema unitafute kwa John huwezi kunipata. Hata ulipotoka kule ukisema tu John huwezi kunipata. Ulizia Tembo nakaa wapi?
Ulizia Tembo.
Eh.
Jeshi. Kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Kupaka kufikia hatua ya kuchora tattoo, unajua kuna maswali mengi sana ambayo unakuwa unajiuliza. Yaani unafikiria unajua kujichora tattoo kuna tattoo ambazo zinafutika afu kuna zingine hazifutiki. Na najua uli kuchukua muda gani kufikiria mpaka ukaamua kuchora tattoo? Ni muda gani ilikuchukua kwanza?
Hili jambo lilikuwa sio kwamba ni la leo wala kusema bana, ilikuwa ni jambo la muda ambalo nilikuwa nifikiria lini nifanye. Sema tu kutokana na kila mtu unamfuata kuchora tattoo alikuwa ana bei zake. Sasa mimi kitu ambacho nakitaka bei ilikuwa ni kubwa sana. Ndio maana nilikuwa nachukua muda mrefu mpaka nakuja kuipata ile pesa nafanya kile kitu, ndio ilichelewesha kitu kama hicho.
Cost kiasi gani kuichora tattoo?
Hizi zote mbili zilinicost kama 1,300,000 hivi.
1,300,000.
Eh.
Baada ya kuchora ilikuwa vipi mpaka Harmonize akaja akaiona, na alivyoiona Harmonize cha kwanza alikwambia nini hasa cha kwanza kabisa?
Story ilivyokuwa, nilipigiwa tu simu na wadau, umeona kwamba Harmonize anakuhitaji, umeona eh? Na ilikuwa rahisi mimi kuenda kwake, yeye niunganishwa na Madam Madolari. Aliniunganishia yule madam. Namkubali sana, ni mwanangu sana.
Kupigia simu.
Akaniambia kwa sababu ndio contact nzima ambayo anaijua. Kwa hiyo nikafika kwa mkuu mwenyewe Yes.
Harmonize.
Jinsi ambavyo tunavyomchukulia jamaa ni mtu, yani mimi kwa mfikia jamaa
Moshi ile
kwa mtu fulani ambaye kax unajua ile, lakini kumbe si hivyo bwana.
Harmonize yuko vipi hasa?
Nashukuru Mungu nilivyokutana naye ni mtu ambaye nipo peace yani. Na sikutegemea mimi. Na kwa makubwa ambayo alinifanyia siku ile nimeenda kwa nilienjoy, sio tu kweli.
Hivi kuna vitu ambavyo unaweza kutuambia tofauti na kupewa kitita na ilikuwa vipi? Kuna vitu gani ambavyo Harmonize alivyokuona akakwambia bwana da tattoo kaione, hebu tuione kwanza ile. Alikwambia nini hasa Harmonize?
Kikubwa alichosema yani alipiga respect sana.
Salute.
Salute yeah.
Jeshi mwingi.
Yani alikubali mwenye muziki. Yeah, ndo kikubwa na kikubwa cho yani kwanza yani sina mengi ya kusema kwa sababu ni mengi ambayo yani basi tu ni love ambayo walikuwa nao mchizi pamoja na mimi, tuseme tumekutana watu ambao tunakubaliana.
Nyota zimekubali.
Yeah.
Hivi Harmonize milioni 2. Milioni 2 alikupa ile ile siku ulivyoenda ama ilichukua muda gani mpaka akaja akakupa kile kitita?
Ni ile siku ambayo nilienda. Alinipatia. Basi na mimi kwa sababu kuna mambo yangu mwenyewe nikaongezea tu kwenye mambo yangu.
Posti ya kuchora ikawa imesharudi tayari.
Nilirudi na kidogo nikapata
Kuvimbia mtaani.
Yeah.
Hivi wana ilikuwaje siku umerudi nini umetoka kwa Harmonize nini ushapigwa kibunda cha kutosha alafu tayari Harmonize picha zinatembea huko naye. Ilikuwaje mtaani?
Kwa mtaani ni jambo ambalo wao wenyewe walifurahia kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namshabikia, umeona? Sio kama ndio alikuwa kingine ambapo kusema ndio mtu wa kwanza, yani sababu natafuta kiki labda nini, hapana, ni jambo wenyewe kwa
Harmonize tunaona sasa hivi ana project nyingi sana, anasumbuliwa na kuna zoezi nikasema anasumbuliwa ama yupo katika hatua za kurudisha penzi lake na Kajala. Wewe kama shabiki yake Harmonize na Kajala, unamshauri nini hasa? Au tayari Harmonize asharudiana na Kajala? Kuna story yote unaifahamu?
Kurudiana sina nani nayo. Umeona? Ila kwa jinsi anavyofanya mimi naweza nikakubali, kwa sababu hata mimi kama ingekuwa mimi ningefanya vile, kwa sababu ni kitu ambacho anarudisha penzi. Kwani brother anashindwa kuwa na hamu mwenyewe, anashindwa kuwa na wanawake wengine? Uwezo anao, yeye anaangalia ni kitu gani moyo unapenda. Umeona eh? Anaangalia kitu gani umeona atapenda watu wangapi. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo yeye kama mwanaume lazima ajirudishe nyuma, sawa? Aangalie ni kweli ameshaona kama yule anamfaa na ana kitu fulani kitu fulani. Alafu ukiangalia Kajala ana masuala ya mtandao ana.
Nani?
Ndio uzuri wake. Na hata brother naona ndio uzuri wake anachokipendea.
Tulia.
Katulia. Umeona hata kama zile zogozogo za nyuma zilizotokea, ukuona Kajala mara media mara hapana, ni mtu ambaye unajua sisi wanaume tunaangalia mtu wengi wachache ambao tunapenda kumove mbele. Tunaangalia mwanamke mwenye yes.
Onye mashabiki wa Harmonize, mnaona kabisa hii Harmonize kuendelea kulilia penzi la Kajala, kurudiana naye, unaona kabisa iko sawa kabisa hii kitu.
Ipo good kwa upande wangu. Yeah.
Tofauti na Kajala ni msanii gani ambaye unapenda sana Harmonize naye kwenye mahusiano naye hapa Tanzania? Ukisema da Harmonize nakuchagulia huyu naye ukiishi naye itakuwa safi tu, sisi tunaishi naye.
Tofauti na Kajala. Sasa mwanaume utamchagulia bwana?
Si shabiki.
Hapana. Ule ni moyo wake. Mimi ni shabiki wa Hamo. Sasa huo ni upande mwingine wa kwake yeye, mimi unihusu.
Mapenzi usikamchagua.
Yeah, huwezi kumchagulia mtu bwana. Yeah.
Harmonize sasa hivi yuko na project kibao sasa hivi. Ameachia album yake imefanya vizuri High School, na sasa hivi ametangaza kuachia album yake nyingine mwezi Mei, kwa maana ya mwezi huu tulionao. Kuna watu sasa hivi imetokea wanajaribu kumshindanisha Harmonize na Diamond. Kwa kuweka mashabiki wa Harmonize, unadhani Harmonize sasa imeshafikia level ya kuwa ndo msanii namba 1 kwa Tanzania kwa sasa hivi?
Kwenye hilo unajua hapo mimi tuseme tu nisiongelee sana kushabiki au kinini. Harmonize sasa hivi kidogo, yani niseme kwa ukubwa wake Tanzania ndo inamfahamu kiukubwa wake yani.
Harmonize atakusema sasa ni msanii namba 1 Tanzania.
Kwa Tanzania yeye. Kwa sababu kwa move alionayo, umeona eh? Kwa watu ukiangalia hata mwenyewe umakini na watu wanavyomsikiliza kwa ukubwa zaidi, lazima apewe wazifa wake bwana.
Wasifa wake.
Yes.
Tukimweka Alikiba hapa, Harmonize hapa, Diamond hapa, unaenda kwa Harmonize tunampa namba 1.
Namba moja
Kwa vigezo gani hasa wewe ukiambia da bwana mimi nampa Harmonize kutokana na 1 2 3?
kwa attention iliyopo mjini. Yeah. Nisema tu kwa attention, unaona attention wewe unaona mwenye mazingira yaliyopo mjini. Bango tu lile limezua kizaazaa.
Mambo yalikuwa mengi.
Sasa umeona?
Mji mzima ukajua.
Niongee ni point, umeona point nilikupa ya kwanza tu hiyo. Ni kitu ambacho kinajieleza. Umeona eh?
Akiweka bango Tanzania nzima inafahamu.
Yeah. Kwani kuna ngoma ambayo ametoa sasa hivi lakini bado mjini watu tunafanyaje?
Na
Au kuna ngoma mpya ambayo ya kwake special bwana, hii ngoma katoa Harmonize.
kwa sasa hivi ameachia video ya dunia
Niambie. Kwani ngoma zishatoka kitambo?
kwenye album. Ilikuwa ni video.
Si video tu hiyo. Album zikiwa ishatoka muda.
Ishatoka kitabu.
Lakini watu mjini kuna maisha bwana.
Ina bengi. Kwa Harmonize sasa hivi bwana, kwa mjibu wa ndugu yangu Tembo sasa hivi anakuambia Harmonize ndo msanii namba 1 kwa sasa hivi. Tembo, kuna kitu kimoja nataka tuzungumzie. Wasanii, umekuja hapa nimekuona una cheni nini. Hivi nani alikuinspire vitu kupiga cheni na vitu vingine kama hivi hapa?
Ni mambo bwana Mwiga Blaza.
Harmonize.
Yeah.
Wakaanza cost kiasi gani hivi yenyewe bei gani sasa hivi?
Hii yenyewe hii. Hii piga tu 8,000 mara 100.
8 mara 100. Watu wa mahesabu hebu fanyeni huko. Mtajua watapiga wenyewe. Kwa ni kiasi kikubwa sana cost. Alafu unatembea na manunu kidogo. Au pesa za Harmonize zinafanya kazi.
Ni nguvu ya Blaza hiyo.
Good brother. Huyu manunu umemtolea ndio ule awe Masepeto au vipi?
Huyu ni wa kwangu ambaye nimemnunua mwenyewe.
Hebu tumuone manunu. Bwana Tembo bwana, ukiacha utembo pia na manunu bwana. Umeona? Unaweza kama huyu jina lake to nani sasa?
Huyu yani jina ambayo nimempa special for my sister Madola.
Madola. Bwana Madola. Kama unaweza kumuona hapa. Kwa hiyo unatembea naye nini fresh ukiwa mtaani nini una bang naye?
Yeah.
Anakula nini hasa huyu vyakula vyake?
Huyu kwa wataalamu wanaojua wanyama, kwa asubuhi ni mayai na maziwa, Jioni milo miwili nampaga. Jioni ni supu, nyama, ndio milo yake hiyo.
Yaani kwa siku anakukosti kiasi madola kumnanilia, kumlisha na kila kitu kiende sawa.
Kwa siku ni shilingi 8,000 hivi.
8.
Kwa kila kitu.
Oh, mashabiki wa Harmonize mko vizuri.
Kawaida tu. Kawaida.
Kwa safi kabisa.
Yeah, maisha yanaendelea.
Kuna kitu cha mwisho nataka nikuulize. Sasa hivi Harmonize ana trend sana kwa mambo mengi sana. Na sasa hivi mbioni amesema ataka aanzishe biashara kwa maana idea ya kuanzisha biashara ya sigara, kwa maana aje na brand yake ya sigara. Una kipi cha kumwambia Harmonize kwenye hilo?
Kwanza kikohoa tu.
Hebu iko ile tuione. Hebu iko ile. Jeshi.
Yao yao.
Unamshauri nini? Yaani
Ameona watu wengi wameipenda ile, unajua ile kitu, umeona watu wengi wameikubali. Kwa nini asifanye kitu kwa watu wanamkubali? Umeona ni kitu ambacho unajua ni fursa nao pia. Yeye kama umeona kanipa mimi fursa, umeona, na yeye anataka kuwapa watu fursa. Yeye nao ni fursa pia. Kwa hiyo kama kitakufuata kama hicho itazidi kukuza kitu.
Kwa mshauri aendelee na project yake.
Yeah.
Harmonize akisema leo aongeze msanii the gang. Akasema bwana Tembo kama kidogo bwana wewe, hebu njoo hapa Tembo. Uko tayari kabisa kuimba? Wote kabisa.
Mimi kwenye kuimba sipo kivile yani. Hata kama nilikuwa nishai kuimba yani kipindi hicho.
Usha kuimba.
Sasa hivi na mambo yangu ya biashara.
Na sasa hivi yuko sasa hivi anakufahamu, unapiga naye story, mnaongea naye. Uweze kumwambia wa bro bwana na mimi nataka nije pale Konde Gang nini wewe msanii wako, hawezi kuingizia hiki.
Hapana. Mimi nipo kwa ajili yake kwa ni shabiki yake.
Hawezi kukaa kama H Baba pembeni.
Hapana. H Baba atabaki kwa H Baba kama alivyo. Na mitembo kama tembo.
Tembo kama tembo. Utoke kama wewe. Neno lako la mwisho kwa Harmonize na mashabiki wa Harmonize. Nataka kumwambia.
Konde Gang for life.
Konde Gang Nakubali sana.
For life, yes. Yeah.
Nakubali ndugu yangu.
Pamoja.
Bwana, nilikuwa na shabiki wa Harmonize ambaye amejichora tattoo ya kwake msanii Harmonize kwa maana ya Tembo. Sijajua kama tuongee naye. Inaweza tukaiona hiyo tattoo kweli?
Yeah, unaweza kuiona.
Hebu tuione. Nataka kidogo uione wakati tunazungumzia tattoo. Nadhani yeye mwenyewe atuoneshe iko vipi. Cameraman, hebu njoo ione hiyo tattoo ya Harmonize uione ambayo amejichora Tembo. Jamaa mwenyewe anaitwa kama Tembo, alafu ana tattoo ya Tembo. Njoo zoom kidogo uione. Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani huyu? Huyu ni Harmonize. Hebu njoo zoom kidogo. Njoo zoom. Harmonize kama unavyoona, unaweza kama nani kidogo. Alafu umeona Harmonize kidogo amechorwa cheni za kutosha, Tembo. Huku mgongoni ndo Tembo mwenyewe. Hebu hapo kidogo anatoka vizuri. So kamaona Tembo yuko mgongoni ametulia. Jamani, imemkosti 1,500,000. Unaweza kaangalia kidogo. Jamaa hayuko yani ukiona zile cheni na nini, hiyo ni 1,500,000, laki tatu. 1,100,000 Na 300,000.
Na 300,000.
Bwana safi sana. Bwana unaweza kaangalia kidogo mwanangu hii 500,000. Hii huku
Hii huku 800,000.
800,000. Sasa unaweza kaangalia kidogo zimekosti kiasi. Bwana Tembo bwana, unaweza kaangalia, unaweza kumwangalia, unaweza kaangalia kidogo mambo sio kitoto. Imemkosti 800,000, hii hapa imemkosti shilingi 300,000. Sio kitoto bwana. Mashabiki wa Harmonize bwana, mwisho wa siku ameamua kulivaa jambo sio kitoto. Unaweza kaangalia kidogo na Harmonize umekutana naye mara nyingi sana.
Ya, mara nyingi tu.
Ali appreciate. Tattoo kama tattoo.
Alielewa.
Nakubali ndugu yangu. Bwana, kama unaweza kuona hapa ni kwa na mwanangu anafahamika kama Tembo, tulikuwa tukuja kupiga naye story mbili tatu. Ameweza kuambia mambo mengi sana. Unaweza kaangalia sasa hivi yeye na Harmonize ni jambo moja kabisa. Unaweza kaangalia sasa hivi anatembea na madola ambaye yeye mwenyewe anatembea naye, anakuambia kwa siku anamkosti shilingi kama 8,000 za Kitanzania mpaka 10,000 huko. Kwa jamaa hayuko kinyonge kabisa. Jina langu mimi naitwa V Galaxy 96, behind the camera yuko mwanangu anafahamika kama CJ Wizzy. Unaweza kumfollow kupitia account yake ya Instagram, anatumia kama CJ Wizzy. I'm out.
Kasi Media Infos Updates.
News and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.